Alafu unalipa 280,000 kwa hiyo pikipiki ambaye ilikuwa ya 100,000. Si hiyo ndio shida? Wewe tutakupatia pesa 100,000 hiyo ya kununua pikipiki, lakini badala ya kulipa 280,000 tunakucharge 5%, unalipa 105 instead of ile. Sasa hakuna haja ya wewe kutoroka sasa. Hata tracking, akiwa na tracking hakuna mahali atakupa. Hauna shida na tracking kwa sababu utakuwa na uwezo ya kulipa hiyo pikipiki. Ama namna gani? Saa hii kulipa hiyo pikipiki ni shida kwa sababu ile pikipiki ya 100,000 you are forced to pay almost 250,000. Si ndio, boss ule jamaa aliongea hapo vizuri. So tutapanga namna hiyo. Na hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine financing. So we will sort out this financing problem katika biashara zote. Hakuna vile biashara inaweza kufanyika na interest ya 20%. It doesn't matter what business you're doing. Tunaelewana? So we must make it possible for people to borrow money at rates that are reasonable. And that is our commitment. Mtu mmoja pia amesema, nafikiri ule wa bodaboda, kuhusu akienda pale amepata accident, anaulizwa jambo la kwanza, wapi NHIF? Si ndio? And it is good. Mumesikia katika hii mpango yetu tumesema kwa mapenzi ya Mungu tunataka kusort out hii health insurance. Na tumesema hivi, tulikuwa na hiyo mpango ya Big Four. So mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four na moja yao ilikuwa universal health coverage. Sasa tumeanzisha, tumepitisha sheria juzi ya mambo ya universal health coverage vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni. Lakini hiyo sheria tungepitisha 2018. Lakini hatukupitisha 2018 kwa sababu tulikuwa busy na BBI na hii mambo ingine hapa ambayo imetusumbua na bure na rege mingi vile huyo anasema. Mpaka time was wasted. Nyinyi mnanielewa? We wasted 4 years kwa mambo ya bure, rege nini nini, tukawacha ile mpango tulikuwa naye, hiyo mpango ikakwama. Sasa juzi about a month ago ndio tumepitisha sheria ya itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage. Mimi nawaambia watu wa Nyeri, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu kutoka August kufika December ni 4 months. Hiyo 4 months inatosha. Kila mmoja wetu by the end of this year atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa. Hatutakuwa na maneno vile tuko naye hapa. Ndugu yangu mmoja amesema kuna mtu mgonjwa, ulisema kuna mtu mgonjwa anahitaji 150,000, nitakupatia saa hii uende utibu huyo mtu. Huyo nani? Alikuwa nani huyo? Oh, huyo mjamaa. Eh? Anasema hiyo mambo ya huyo mtu mgonjwa, hiyo mambo ya huyo mtu mgonjwa, hatutakuwa na mambo kama hii ya kusema ati tutafute mtu ya kutulipia. Itakuwa inalipwa na NHIF kwa sababu kila mtu atakuwa na NHIF. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Mimi nikiongea hii maneno ya NHIF siongei ati kwa sababu mimi sielewi. Nyinyi mnanielewa? Wakati tumechukua serikali, nataka mnisikize. Wakati tulichukua serikali 2013, NHIF ilikuwa inaokota pesa kwa mwaka moja shilingi bilioni 7. 7 billion in 1 year. When we took over in 2013, tukaifanyia maneno, tukaipanga, tukaipanga, na kwa sababu tulichukua mtu mmoja alikuwa anaitwa Mahmoud ambaye alikuwa amesimama governor huko, tukamweka pale kama chairman. Tukapanga hiyo NHIF by 2017 mwisho tulikuwa tumefikisha collection, instead of 7 billion tulikuwa tumefikisha 60 billion every year. What did we do? We just changed kidogo. Tukasema kwa sababu tulikuwa tunalipa kila mtu 340, tukasema wacha tufanye graduated. Kama mapato yako ni kubwa ulipe kidogo more than ule yako chini. Ni mnanielewa?
Mimi nataka niwaambie, tukibadilisha kidogo the model of contribution, tutaweza kuokota not 60 billion ile tunayookota saa hii, tutaokota between 150 and 200 billion every year, na tutalipa bills ya hospitali ya kila mtu. Hatutakuwa na shida ya kulipa. Na ndio mimi nakubaliana na nyinyi ya kwamba sasa ule mtu ya kitendawili atajua mahali hiyo kazi itafanya, ataelewa hata ilianza wapi, ataelewa ni nini inaendelea. Si ni kutupotezea tu wakati na kuturudisha nyuma, na sio kwa ubaya. Ni vile tu hajui hata inaanzia wapi, hajui inaenda wapi. So hatuwezi kubali hiyo maneno. Hii mtu ya maneno ya huyu mtu tuachane tu naye. Wacha tupange vile Kenya itaenda mbele. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? So sitaki kusema sana kwa sababu mambo yale ambayo mumeandika hapa ni mengi, but I want to give you my word that we will sort out the economy of our country. And let me tell you, we have no option. Mimi nataka niwaambie, tusicheze karata. We have no option. Mahali tulipo sasa, kwa sababu saa hizi ile deni tuko nayo katika Kenya, we must sort out the economy so that we can pay our debts. If we don't sort out our economy and pay our debts, this country is in danger of going to liquidation. That is the reality. Tusidanganyane. Nyinyi mnanielewa? That is the reality. Lazima tu sort out mambo ya uchumi wa taifa letu, tuhakikishe ya kwamba we bring more taxpayers on board, we create a bigger tax base, more taxpayers, so that we can make sure that we can live within our means. Sitaki kusema sana hapo, lakini lazima niwajulishe hiyo maneno. Kila mkulima hapa, kama ni wa maziwa, kama ni wa kahawa, kama ni wa chai, wameuliza jambo moja. Hawataki kilimo iwe kilimo ya karata ya pata potea. Unaenda kulima, hujui kama utapata shilingi 5, kama utapata shilingi 20, kama utapata 50, unaenda tu kwa giza. Sisi tunasema tunataka kuondoa giza kwa kilimo. Mkulima kama hajaenda kwa shamba, ajue minimum ile nitapata kwa maziwa ni shilingi fulani, minimum ile nitapata kwa kahawa ni kiasi fulani, minimum ile nitapata kwa hii kilimo ni kiasi fulani. Ndio hata saa ile anakopa pesa, anakopa akipima isipite ile anatarajia kutoka mazao yake. Sijui kama tunaelewana. So the concept of minimum guaranteed return for our farmers is a concept that is present, and government, serikali yetu, must provide a mechanism ile mkulima atajua atainvest na ataenda hasara, na hiyo bei iwe guaranteed. And we must build the infrastructure, including cooperatives, including marketers, that will guarantee that the farmers chakula yake isipotee ama mazao yake isipotee, na bei isiwe ile iko na mabroka na macartel wanakuja hapo katikati wanaibia mkulima, wanaenda wanatengeneza pesa. We must build sufficient farmer infrastructure to make sure that we protect farmers from fluctuation ya prices. So tushakubaliana ya kwamba the concept of guaranteed minimum return on farmers, so that farmers are sure wakati wanaenda kilimo, wanaelewa ya kwamba hawataingia katika hasara hata wakikopa pesa, na hiyo pesa wanakopa pia tuhakikishe kwamba hawakopi pesa yenye interest yenye inawaumiza.
Sijui kama tumekubaliana. Watu wa Nyeri tumekubaliana? So mimi nataka nishukuru sana kwa kunisikiza. Najua bado kuna mambo mengi sijajibu hapa, lakini I want to give you my assurance. I have recorded them. My team here, hakuna kazi ingine walikuja kufanya, walikuja kufanya hii recording so that we make sure that we capture the priorities of the people of Nyeri County, and we will reduce them into a document which is going to form a charter that will be signed between us and the people of Nyeri as minimums that we must deliver as a government. Tumekubaliana? So maneno ni hiyo, najua masaa imesonga songa, lakini nataka niketi chini hapa mwenyewe nisikie ile mnasema, kwa sababu hii ndio njia mpya ya siasa ambayo tunataka tukienda mbele. Nataka pia niwaambie ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu, mkitupatia hii serikali, kila mwaka tutarudi hapa Nyeri na tufanye mkutano kama hii. Every year tukuje tuketi, stakeholders wakuje waseme hii iko sawa, hii bado, hii bado, hii bado, mpaka tukubaliane ya kwamba mambo yale yanahusu mwananchi wa kawaida tusiongee tu hewani na isiwe siasa, iwe ni mambo ambayo tutatumia kubadilisha nchi yetu. Na najua mmesema kuhusu mambo yetu ya dams. Mambo ya dams tulikuwa nayo katika manifesto ya Jubilee. Ukifungua manifesto ya Jubilee, tuliweka hapo orodha ya dams 57 ambayo ilikuwa inafaa tutekeleze kwa kujenga, lakini kuna maneno ilitokea hapo ya siasa, sio maneno mengine ya siasa tu, siasa kidogo kidogo hapo ndio imekwamisha hiyo mambo yote, lakini Mungu ametujalia ya kwa sababu unajua kuna maneno mimi siwezi sema kwa sababu ya mambo ya dunia hii, so tuwache tu hiyo hapo. Ni mzuri, Mungu ametupatia uhai na Mungu ametupatia nafasi, na tunajua ya kwamba tutatengeneza hii serikali ya mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ndio tuweze kutekeleza yale ya muhimu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale ambao wanaongozwa na Bwana Kitendawili, nilikuwa nawauliza jana, sasa nyinyi mumeshindwa kuendesha upinzani. Upinzani is the easiest thing to run is the opposition. Una criticize, unapiga kelele nini nini, unaenda nyumbani. Sasa kama nyinyi mmeshindwa kuendesha upinzani, mtajua kweli kuendesha serikali? Mtajua vile ya kupanga mpaka ikue anything. Na sasa nyinyi hamuna track record ya kupanga anything. Hakuna kitu mmepanga ikafanyika. Eh? Sasa nyinyi sasa mnatuambia saa hii miaka ndio hiyo karibu inafika huko ikielekea 80, saa hii ndio mtajua kupanga. Hapa nyuma yote hakuna kitu mmepanga mpaka imetimia. So msijali na hawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ambayo tutajenga pamoja na Wakenya wote kutoka chini twende juu, all of us tukiwa pamoja. So mi nawashukuru sana kwa kunisikiza, na pia nimechukua muda pia kuwasikiza, and that is the listening we are going to do in every county. Na kabla tukisha kuwa na candidate wa rais na candidate wa governor na candidate wa MCA na candidate wa mbunge wa hii chama yetu ya UDA, sasa tutaketi chini tu, mkataba itakuwa tayari. Sisi wote kama watu ambao tunaomba kura zenu tutaweka sahihi hiyo mkataba na nyinyi, ndio so that you can hold us to account and you can make us deliver on what we have agreed between you as the electorate and as the people of this county and those of us who are seeking positions of responsibility in government and be able to deliver. So Asanteni sana. Wacha niseme kuzidi hapo, nawatakia baraka ya Mungu. Nawashukuru kwa kunikaribisha hapa Nyeri kwa mara nyingine tena, na mnajua mimi ni mtu wa kurudi na kurudi, si ndio? Mimi ni mtu wa hapa, kila wakati mimi nakuja hapa kwa sababu mimi najua ndogo ni makinya, si ndio? Mimi naelewa hapo kabisa. Eh? Hmm? Ya, utapata baadaye. Okay, sasa hapa niko na viongozi wenzangu, sijui tutafanya namna gani. Tuko hapa na viongozi wengi, nafikiri Mama County, si ukuje usimame hapa wapatie kila mmoja one minute tu aseme jina na waketi. Oh, wengine wameongea? Ah, okay.